Na Maji. Ana siri mzito ambayo yeye anaifahamu kati ya mimi na Maji au yeye na Maji. Kwa hiyo binafsi amenipa kizungumkuti, sielewi.
Yule mwanamke kuna kitu anakitafuta naona.
Ukiwa na maana gani?
Kakuharibia penzi lako wewe na Maji. Na unaona mpaka sasa hivi ndugu yangu umekonda, umebaki na midevu tu hiyo. Hivyo tena anarudi tena kwako, anakuja kukuwezesha tena, anakwambia sijui unifuate mimi uje kunitongoza, sijui kuna game analicheza, sijui kuna kitu anataka kukwambia. Wewe ndugu yangu kama hiyo tena ni michezo ya watoto wadogo hiyo. Inaingia kweli akilini unavyoona?
Ndugu yangu, mimi mpaka sasa napata kizungumkuti, sielewi, sifahamu chochote. Yaani hali ya kwamba najiuliza anakuhitaji wewe kivipi? Unajua napata jibu kwamba yule mwanamke ni kahaba.
Ile sio kahaba. Tena ni kahaba, ni kahaba limeshindikana lile kwenye hiki kijiji chetu. Halafu jue mimi nilikuwa namuona mpole. Haise. Yule mtoto kumbe mbwa yule. Haya ndugu yangu. Nakwambia tena unisikilize kwa umakini. Yule mwanamke kaa naye mbali, atakuharibia yule. Kakuharibia lile, atazidi kukuharibia. Na ninavyoona Fasu huku tunapoelekea, urafiki wangu na wako hivi vitakuja kukusana. Muda wowote utakuja kuvunjika urafiki wetu.
Haiwezekani.
Yule ukimweka karibu atakuja kuvunja urafiki wetu. Maana nishamuona kumbe yule mgombanishi. Yule sio mwema kwako. Najuta ndugu yangu, nilikushauri siku ile yule mtoto upite naye.
Maji. Mimi nifikiria umetoka, kumbe ulikuwa ndani.
Nilikuwa ndani.
Mimi umetoka.
Ai, mama, kila siku ndizi.
Ndizi mwanangu ndio vizuri. Watu hawachagui sasa hivi. Uone hali mbana.
Nimekumbuka. Juzi nakwenda kisimani sikutana na Daliza.
Hivi.
Liza huyu Daliza Fasu. Mwenzangu kaanza kunibembeleza, msamee kakaangu, unajua akakukosea, sijui nini. Mpaka nimemwonea huruma. Dada ajua kubembeleza yule.
Sasa katika kumuonea huruma kwako.
Mimi nikamwambiaje, subiri kwanza niende.
Kwa mama,
Niende kwanza kisimani, nikirudi nataka nikaushauriane kwanza na mamangu. Si unajua ile swala kama limefika mpaka kwenye familia. Oh, hata mi familia kwa sababu pale sisi tumeleta barua tunajulikana. Kaongeongea pale. Nikamwambia sasa subiri nikirudi nyumbani nataka niongee na mama. Anishauri kwanza, tushauriane. Jibu litoke kwa mamangu, nitajua mimi mwenyewe nafanyaje. Majibu mtayapata. Basi ndo hivyo. Watu tunakoseana sijui, nikamwambia nimekuelewa.
Lakini mwanangu, unalionaje wewe mwenyewe? Kwa sababu yule kashamtuma dada yake, kaja hapa kakwambia maneno na anaendelea mpaka leo hajasimama. Sasa wewe mwenyewe sasa una mpango gani?
Yaani mama sio kasimpendi, nampenda sana tena sana tu. Lakini hapa nipo moyo wangu sitaki nataka, hata sielewi.
Basi sasa kama bado unampenda, mimi nashukuru kwa sababu mwenye makosa yoyote ufanya nini usamehewa. Na wale wamejitahidi wanakuja tu hapa, wanakuja kumbe mpaka njiani mmekuja mmeongea hayo hayo ya kukutaka wewe msamaha. Kwa nini sasa usijirudi?
Sasa mama najirudi vipi kirahisi rahisi?
Kirahisi rahisi unajua nini?
Sisi tulishasema tutakutana baina yao na yetu. Kwa hiyo kwa maana upande wao na upande wa kwetu tutakaa kikao, haya mambo tutayasema. Unaona, tutakaa kikao tutayamaliza. Na hapo hapo usife moyo wewe. Jamani, nyinyi mnategemea tegemea, mnakaa tu hivi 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 tu. Wakati mwingine na mkienda mkichemsha chemsha haya majani ya maboga. Unajua majani ya maboga? Sio mnaamini tu hivi hivi tu.
Majani ya boga nikichemsha nafanya
Majani ya maboga haya unachemsha, unamchemshia yule mtu kwanza, unafanya uganga. Nayo hiyo inakuja vile vile.
ni mloge.
Anakuwa sawa sawa, yani kumloga apate malazi. Yaani unamloga kimapenzi.
Njia mpya hiyo.
Basi haina shida. Hiyo mbona haya mambo yapo yanafanyika? Wala usio na wasiwasi, haya mambo yanafanyika. Na yatafanyika kwako Maji mwanangu. Wala usipate shida. Tutamtuliza yule, atatulia kama maji ya mtungi.
Basi mami, kila kitu nakuachia wewe.
Aya, asante, nashukuru. Wala usipate shida. Haya mambo mbona yanaisha hayo? Ha? Maji mwanangu, yani upate shida hiyo yote hiyo. Kama lakini sasa maamuzi yako mwenyewe. Kama atakuwa sawa unavyosema kweli hasa, basi tunaweza tukafanya hivyo.
Mimi nampenda ila tu ndio hivyo, siwezi kujirudi kirahisi rahisi.
Haya, kama unampenda basi hayo mambo mbona yanaisha? Hayana tabu haya. Yanaisha kabisa na atatulia. Sio na wasiwasi mwanangu, mimi ndo Bikidawa, mama yako. Navuma pande zote. Tabu iko wapi? Mimi nilikuwa nataka tu uamuzi wako unakuwaje? Maana useme nisishikilie mimi bango au rudi rudi, kumbe wewe mwenyewe haupo. Lakini kwa vile unavyosema kusema mimi na mimi nipo nampenda, basi haina shida. Hayo mambo yapo na yanafanyika na inawezekana.
Ila mama, yani yule kitu namchukia siku hizi.
Kitu kama jina lake.
Simpendi kwanza sasa, yani akinipitia hivi pembeni yangu tu, yani simtamani hata nikutane naye njiani.
Usifanye hivyo binadamu yule, wala usipate shida.
Kweli wewe Bikidawa, leta mama hizo ndizi mimi nikazinjike.
Mimi bwana Bikidawa sina shaka.
Maana nina njaa hatari. Jamani, ndizi kila siku.
Tamba tu pande wote mwanangu, mimi ndo Bikidawa.
Ndizi kila siku.
Ndizi ndio kula kwenyewe huko mwanangu. Hali ngumu wewe uione. Kama hivyo tulipata mko hiyo si ndio vizuri? Mara kaita chips, mara kaita viazi, mara miogo, mara hivi, mambo yanaenda. Na watoto nao mara sitaki mimi, mara hivi, mara hivi. Wakati gani huu ngumu wote huu? Mambo wanaendaga watu wanasaidiana, wanakoseana, wanasameana, ndivyo ilivyo. Sio unakaa kaa tu mtu unasema sitaki, sitaki, sitaki.
Unashangaa nini?
Na kuna mtu umejaa kama puto.
Ina maana ulichokifanya ukijui?
Umefanya nini?
Yaani wewe kumfuata Fasu eti aje kunitongoza mimi? Nikikataa utatoa siri zangu kweli? Wewe una akili kweli wewe?
Wewe ulikuwa una akili, mbona mimi ulinituma nikamtongoze Maji?
Oh, kwa makubaliano.
Hata Fasu pia nani nimefanya makubaliano kama haya kwako.
Sasa naona unanitafuta kitu. Kama jina lako lilivyokuwa kitu, na wewe unanitafuta kitu. Ewe wako nisikie. Itakufanya kitu kibaya. Mimi sioni hasara kukutupia tajini. Labda nikwambie.
Doni, nikwambie kitu kimoja tu, kwenye mapenzi nipo tayari kufanya unachotaka wewe kufanya. Ni uwe nifanyaje, nenda kwa wachawi wako, lakini nikaa ukijua nitabaki kukupenda tu. Hata ukiniweka chizi, sio sawa neno kuambia nakupenda.
Wewe mwanamke vipi wewe?
Sasa mapenzi yako kwako wewe na swala langu mimi na urafiki wangu mimi na Fasu wapi na wapi? Haya, umemwambia Fasu, urafiki wetu umevunjika. Unapata faida gani? Una akili kweli wewe?
Mimi sipendi pesa zako za mfukoni. Nataka mapenzi ambayo yale yanayotoka moyoni. Kwani sijaona matajiri mbona nikufuate wewe? Moja tu nataka kutoka kwako. Moyo wako. Sina lingine juu yako.
Haupo kwako, upo kwangu. Na upo kwangu, upo kwa mtu mwingine. Maju. Kwani hujui? Mbona king'ang'anizi wewe?
Mwanzo unakuwa mgumu sana, ila mbele lazima patalainika.
Oh, unajiongopea. Ah, niangalie mimi, kwa uzuri gani niliokuwa nao mimi? Mpaka unaning'ania kama hivyo wewe. Kwa uzuri gani niliokuwa nao mimi? Mimi na nini?
Uzuri wako huwezi kuona mwenyewe, mimi ndio unaoona. Na nimeamini kwamba mapenzi ya kweli huharibiwa na maneno marafiki. Sasa kaa ukijua, utaki usinitaki, utanipenda. Na kama nimemwambia Fasu, nitamwambia mpaka yule demu wako.
Ajabu, tangu nizaliwe. Aya, unang'ang'ania nitakupenda. Wewe ndo mimi. Mimi sikupendi. Wewe vipi wewe? Alafu sikia nikwambie. Nyinyi ndo mnasemaga siku zote binadamu wabaya, kumbe ubaya mnauanza wenyewe. Mimi nitakutupia zombi. Nakwambia, nitakutupia jini. Kama sijaona hasara kwa libu pesa zangu kumpata maji, na vile vile sitaona hasara kwa libu pesa zangu kukuloga wewe. Labda nikwambie. Mwanamke design gani huyu?
Hata nikuulize pia una moyo gani?
Nikushangae wewe moyo wako wa ajabu. Maana sijawahi kuona moyo kama kwako.
Hisia ni vitu vigumu sana, ila ipo siku vitalainika.
Ndio unavyojongopea. Sasa nikwambie kwa taarifa yako. Nikija kusikia, narudia tena, nikija kusikia habari zangu zimevuja. Hiki kichwa chako hiki kitakuwa hali yangu. Na nakutupia jini.
Pia nikwambia kitu kimoja. Kaa ukijua sijawahi kukatia katika kijiji hiki. Na kitu tabaki kuwa kitu tu katika kijiji.
Aha. Ndio unavyojiongopea. Sasa tutaona. Naona umeanzisha game.
Oh, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante mamangu.
Ah,
Na